أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، nataka kutoa nasaha kwa ndugu zangu, kwa wenzangu ahlu tasawuf, watu wa tasawuf. Unajua, ukiangalia asli kama tunavyosema kila siku ya tasawuf ambayo kwamba tunayoilingania sisi imejengewa ala alkitabi was sunna, juu ya kitabu na sunna. Hata ukisoma aqwal za Sayyidu Taifa Al-Junaid al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala zinaonyesha kwamba manhaji yetu sisi ya tasawuf inazunguka katika kitabu na sunna, na ile tasawuf ambayo kwamba iko nje kitabu na sunna, hiyo ni tasawuf ambayo kwamba haikubaliki, haitambuliki hata kama ikipambwa na ikapewa jina la tasawuf. Sasa kuna baadhi ya watu wanahawil mathalan kuchukua sura ama taswira ya baadhi ya wajinga katika masufi. Unajua katika kila kundi hawakosekani wapumbavu, watu ambao kwamba hawajitambui katika kila group. Sheikhna, mathalan sisi Waislamu tunaenda msikitini kuswali, lakini kuna baadhi ya watu wanakuja msikitini kuiba viatu. Sasa je, hawa wizi wa viatu tutachukua ndo taswira ya Waislamu bwana wakienda msikitini wanaiba viatu, ama hii tutasema ni tabia ya watu binafsi? Kwa hivyo tuarudi kwa tasawuf kwamba wakionekana wapumbavu katika yetu sisi watu wa tasawuf, hatukatai kwamba wapo ama hawapo, wapo, lakini je, hii ndo taswira ya tasawuf? Je, sura hakika ya tasawuf tunaipata kwa hawa watu ama tunaipata kwenye vitabu vya watu wa tasawuf? Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala anasema, kiwazungumzia hawa masufi ambao kwamba wengine hawajasoma, hawataki kusoma, hawataki ilmu, wamejifungia kwenye mazawia yao, kazi yao masaa 24 ni kukohoa tu basi, hawana kitu kingine, hawataki mambo ya ilmu. Sisi unajua hatupingi mambo ya kukohoa na nini, wewe ukitaka kukohoa kohoa mpaka ufe, hatupingi, lakini usifanye kwamba hii ndio muradi yako wewe, ndio ghaya yako, ndio malengo yako. Vile vile hawa watu wengine wa kupiga matwari na firimbi na nini, piga matwari na firimbi mpaka upasuke mikono, hatukatai, lakini usifanye kwamba hii ndio tasawufi. La, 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 fanya mambo yako, lakini usifanye hii ndio tasawuf. Tasawuf mabniu ala alkitabi wa sunna. Sasa wacha nikusomee maneno mazuri ya Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala ili upate tasawufi nzuri kabisa, sura nzuri ya tasawuf. Imam Ghazali anasema, laisa tasawufu lubsa sufi tarqahu wala bukauka in ghanna almughannuna. Sema laisa tasawuf lubsa sufi tarqahu, tasawufi si ile kuvaa masufi ambayo kwamba umeitia viraka. Yaani anasema, unajua kuna baadhi ya watu wanavaa manguo makuukuu hivi, yamechanika chanika huku hivi, guo limechakaa, halipigwi pasi, lemba chafu na nini. Watu wengine wanafikiri hiyo ndio tasawuf. Kuna watu wengine hawaogi shekhe, anasema hii ndio tasawuf. Kwa hivyo laisa tasawufu lubsa sufi tarqahu, tasawufi si kuvaa maguo yenye viraka na nini, la la la. Wala bukauka in ghanna almughannuna, wala kulia wakati watu wakighani. Unajua siku hizi kuna baadhi ya watu mtu akianza kusoma kaswida hivi unamuona analia analia, ushaona? Basi watu, oh mashallah, shekhe yule ni sufi kweli kweli. Watu wakianza inshadi tu unaona ahwali zinampanda, sema ahwali, ushaona? Akhi, kuna watu hata kuna baadhi hata ya wanamuziki wakiimba, watu wengine wa muziki wakisikia wanalia, kwa yule naye na ahwali so zinampeleka katika almalaul a'la. Kwa hivyo laisa tasawuf lubsa sufi tarqahu wala bukaa in ghanna almughannun wala siyahu wala raqsun, asema wala kupiga makelele. Kuna baadhi ya watu utasikia kwenye hadhara wanapiga makelele, tafikiri mambo gani shekhe, kama manyaunyau shekhe. Wala bukauka in ghanna almughannuna wala siyahun wala raqsun, wala kucheza cheza.
Wala dhtirabu, na wala kutikisika tikisika, kaannaka kad kunta majnun, tafikiri mtu ni mwendawazimu. Shekhe, kuna baadhi ya watu shekhe, sasa hivi kwenye hadhara ukienda hiyo michezo, watu wanavyoruka, watu wazima na akili zao, hata utashika kitu. Sisi hatukatai watu kucheza, isije ikachukuliwa labda ao yule sisi hatuna tashaddud wala hatutaki tashaddud, isipokuwa tunachotaka ni nidhamu. Tuko vizuri sana. Haya, kisha akasema bali tasawufu an tasfuwa bila kadarin, bali tasawuf ni mtu ujitakase, ujiepushe na matatizo, yani takataka, bila kadarin, usiwe na takataka katika nafsi yako. Bali tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatbaa alhaqa walqurana waddina, ufuate haki iliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufuate Quran, ufuate dini, kwa sababu wenyewe qaum, tusema qaum ni watu wa tasawuf, wana maneno yao, wanasema kwamba tasawuf awalan, bidaya yake ni atakhalli ani radhail, ujiepushe na tabia mbovu zote. Tasawuf inakutaka usiwe na kibri, tasawuf inakutaka usiwe na ujbi, unajiona, usiwe na riaa, usiwe na kuwatukana wenzako, usiwe hizi radhail, amradhul qalbi zote yatakana utoe. Tasawuf nasema atakhalli ani radhail. Kusema atakhalli ani radhail ni sifatu madhmuma zote za dhahir na za batin, uepukane nazo. Kwa hivyo bali tasawuf an tasfuwa bila kadarin wa tatba alhaqa walqurana waddina, ndio atakhalli. Kisha baada ya hapo inakuja atahalli, kujipamba na akhlaqi njema, kujipamba na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujipamba na akhlaqi za sahaba, aimma, tabi'in, ahlul bait wama ila dhalika. Bali tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatbaa alhaqa walqurana waddina wa an tura khashi'an lillah, uonekane umenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. An tura khashi'an lillahi muktaiban, ukiwa na stress ala dhunubika, juu ya madhambi yako uliyofanya, tula dahri mahzuna, mwaka wote huo na huzuni na yale maasi uliyofanya. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema anadamu tauba, majuto ni toba. Yani ile mtu kukaa kufikiria, wallahi nimemkosea Mwenyezi Mungu, wallahi nimeidhulumu nafsi yangu, wallahi kadha kadha, kwanza kuitarifu, ile ndio mwanzo wa toba. Ndio maana yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema anadamu tauba. Sasa katika hizi abiati chache tu za al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, kwamba sisi tunamuita ni hujjatul Islam, alikuwa ni imamu usuli faqihi la mathila lah, anaeleza tasawufi hii. Lakini wanakuja watu wamekaa katika mazawia, hawataki kusoma, hawataki ilmu. Shekhe, mimi nazuru baadhi ya vijiji huko, alhamdulillah, wanatembea naenda vijijini huko kuangalia ahwali za masufi wenzangu. Sasa naenda katika baadhi ya vijiji, sitaki mikoa ya karibu tu, nakutana na baadhi ya masufi pale, tunakaa kujadili baadhi ya maendeleo yao. Naambiwa yako mazawia, zawia kubwa la shekhe ambaye kwamba ni maarufu, anafahamika kule na sehemu zingine kwamba ni shekhe, ni murabbi. Unajua itikadi zao nini? Shekhe anaambia watu, yani wewe kuswali mpaka shekhe akwambie ndio upate thawabu. Uqsim billah wa rabbil kaaba. Si masala kwamba ni ngano la tufurishana, la, mimi si mtu wa sanaa na huwa sipendi mambo ya sanaa. Mimi huwa naongea reality ilivyo. Anasema kwamba sala haiwezi kuswihi mpaka shekhe akwambie, na kama shekhe hajakwambia swala yako haiswihi. Anasema wanaenda kumzuru shekhe nyumbani kwake, wanakaa wiki nzima, shekhe hakuamrisha kuswali, walikaa wiki nzima hakuswali. Shekhe anasema ukienda kuzuru, iko kaburi ya shekhe wao amezikwa kule, ukienda kuzuru hiyo kaburi ni kama umeenda Maka kufanya hija na umra zilizotimia. Kwa hivyo wewe ukitaka hija na umra zilizotimia, nenda kazuru kaburi yake. Kama yule mwingine anasema ukitaka kumzuru mtume nenda sehemu kazuru sehemu fulani. Unajua hizi maana yake nini? Kwanza lazima nitolee tafsiri kabla siendelee na hii kisa. Tafsiri ya haya maneno kukuza haya mambo maana yake nini? Maana yake ni kutengeza mazingira ya kutaka kuwadhulumu hao maskini ya Mungu ambao kwamba hawajui kitu. Mtu anaambia bwana shekhe, ziara imefika, kwa hivyo inabidi ulete michele na nini, utatoa ng'ombe moja, utatoa mchele kilo 50. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya kuandaa hija. Kashaambia kwamba kwenda kumzuru shekhe yule ni hija. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hatatoa pesa, oh, mashallah, anaenda kuhudumia mahujaji. Sisi hatukatai ziaratul qubur, ni kitu chema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza kuzuru makaburi, anasema nendeni mkazuru makaburi, kwa sababu kuwazuru makaburi kunawakumbusha akhera.
Kunaokumbusha kwamba kifo kiko karibu, ama ila dhalika, hatukatai, lakini kwamba kufanya kuzuru makaburi kwamba ndio hija na umra, la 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 la, hadha la nuwafiquhu. Sisi hili hatuwezi kulikubali na lazima tulikemee. Na tusipoambiana sisi, akija kutuambia mwingine atasema hawa mahasidi, hao mahasimu zetu, haoni mazuri. Sasa mimi ni nani sufi? Lazima tuambiane. Sasa yule shekhe, alafu si hivyo tu, shekhe anaenda na wanafunzi wake shambani, muda wa swala unafika, shekhe anatandika mswala pale, anaswala, anambia bwana, nishawaswalia bwana, nishawaswalia kwenyewe, endelee na kazi. Kwa hivyo anawaswalia vijana, wanaendelea kulima tu, piga jembe. Anapewa kisa nyingine, wanatoka safari, wanaenda ziara mbali sehemu nyingine, wanafika usiku, hawajaswali ya dhuhuri wala alasiri wala magharibi. Wanafika pale kwenye ziara, shekhe anasema leteni kitezo Al-Fatiha. Sema wallahi tumechoka sana, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, na hizi swala za leo zote Mwenyezi Mungu anajua kwamba leo tumechoka, kwa hivyo hizi kashatusamehe tayari. Hizi ndio mambo ambazo kwamba zinafanyika. Je, hii ndio tasawuf? Hii ni dajjal, huu ni udajjal. Ukisikia dajjal, viongozi wake na mawakala wake ndo hawa. Hii si tasawuf, wala hii mambo haina alaka na tasawuf. Huu ni ushaitani, huu ni ukhabithi ambao kwamba yataka tuupige vita. Na nyinyi wazazi wenzangu ambao kwamba mna watoto wenu wanasoma katika vituo kama hivi vya kishaitani, unajua usikubali tu kumpeleka mtoto wako pahali umesikia kuna zawia, kuna chuo cha kidini ukampeleka tu. Nenda kaangalie kwanza mazingira yakoje, huyo shekhe ni shekhe kweli, panasomewa na kadha. Sipeleke mtoto tu akaenda kufundishwa mambo ya kishaitani kama haya. Lazima muende mkakagua watoto wenu wanasoma wapi, na kama unagundua mtoto wako anasoma sehemu kama hiyo, mtoe kabisa. Alafu na huo anapitishwa kwamba bwana, ukiondoka hapa kama hujakuwa na radhi yangu utaharibikiwa na nini. Shekhe, wewe mwenyewe hujatengenezekewa, mtu akikukhalifu wewe ataharibikiwa. Utasema utakosa fathi, wewe mwenyewe huna fathi, utampa fathi nani? Unajua watu wengine wanasikitisha kabisa, unamsikitikia kabisa. Mbona shekhe, ukiondoka hapa kama una radhi zangu shekhe, utakosa fathi kwa Mungu. Wewe mwenyewe huna fathi. Kwa hivyo unaonyesha wewe mwenyewe ulitoka kwa shekhe wako bila radhi, utanipa fathi mimi? Faqidu shay la yu'ti, mtu ambaye kwamba hana hawezi kukupa. Kwa hivyo akikwambia hivyo, mwambie baki na fathi yako huko mwenyewe, Mungu atanipa fathi. Intaha almawdu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi katika harakati zetu, katika malengo yetu ya da'wa yetu ni kufanya islahi mambo kama haya, na mimi na uhakika vita inakuwa kubwa kwa sababu kuna ulaji wa watu, ndio maana vita inakuwa kubwa. Oh, masufi wenzako pia wanakukataa nini? Sasa wao ndio kipimo, watanikataa kwa sababu naharibu ulaji wa baadhi ya watu, lakini masufi wenyewe hakika wanasema oh, ala rasi wal ain. Lakini hawa watu hapo ndo kula kwao, ng'ombe za kuandaa hizo hija zao zitakosekana na michele, unafikiri watafurahia? Lazima watakasirika. Na dawa ya islahi siku zote huwa ina upande inakufurahisha, lakini kuna upande inafanya nini? Inakuudhi. Mfano wake mathalan, hapa tu na kiongozi adil, na pahali kuna imara islamia, uongozi wa Kiislamu na mfano wake kuna viongozi waadilifu na nini, alafu mtoto wako mathalan au mtoto wa shangazi yako au mjomba wako akakutanikana na hatia, hiyo hatia hukumu yake itakana anyongwe. Hivi wewe kiubinadamu tu, yule kiongozi unampenda na nini, unampigia kampeni kila siku, utakubali hukumu ni mtoto wako, si ndio? Atakana anyongwe, utakubali? Utasema lakini unajua hata kama ni hivyo, lakini unajua inabidi iliangaliwe na nini, si ndio? Na rubama hiyo ikawa ndio mwanzo wa adawa baina yako wewe na huyo nani, na huyo kiongozi. Kwa hivyo dawa yote islahi huwa ina sehemu inakufurahisha na kuna sehemu inafanya nini kidogo inakuudhi. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya nasaha nimependelea kutoa kwa ndugu zangu masufi, na insha Allah taala itaendelea, lakini hii ni kidogo tu. Siku nyingine tukipata muda tutaelezea kwa vitabu na kwa maandishi kama leo tulivyoeleza. Allahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.